Akaachilie nuru kwenye maisha yako, akaachilie mwanga kwenye maisha yako, akaachilie nuru kwenye maisha yako, akaachilie nuru kwenye maisha yako, akaachilie mwanga kwenye maisha yako, akaachilie nuru, akaachilie mwanga, akaachilie nuru, akaachilie mwanga kwenye maisha yako asubuhi ya leo, kwa sababu nimewaambia ukiwa ndani ya Yesu upo nuruni. Daudi anasema Bwana ni nuru yangu na wokovu wangu, anasema nimwogope nani? Sikiliza, anasema watenda mabaya walipomkaribia ili wamwekee giza, lakini wote wakajikwaa wakaanguka chini. Na ndio maana nikawaambia ukiwa ndani ya Yesu, Yesu ni nuru yetu. Sikiliza, unaweza ukawa unafanya kazi, unaona kama kazi yako haieleweki, watu hawaioni, biashara yako watu hawaioni. Sikiliza, wakati mwingine mwamini Yesu. Yesu anafanyika mwanga kwenye maisha yako, anafanyika nuru kwenye biashara yako. Kwa hiyo hata wale ambao wanajishughulisha kuikamia biashara yako, kuiwekea kiwingu biashara yako, sikiliza wana, kwa sababu namwamini Yesu hawataweza. Lile nuru, lile giza halitokuweza. Giza la wachawi halitokuweza, giza la washirikina halitokuweza, giza la waganga halitokuweza, giza la shetani halitokuweza, kwa sababu uko ndani ya Yesu ambaye ni nuru ya ulimwengu. Yesu ni nuru ya ulimwengu. Asubuhi ya leo, wakati unaenda kazini, mimi nataka nikwambie nuru ya Bwana ikakuangazie wewe ambaye unamwamini Yesu. Siku nyingine ya leo, nuru ya Bwana ikakuangazie, nuru ya Bwana ikakuangazie, giza lisikuweze kwa jina la Yesu. Kumbuka nimesimama na kitabu cha Yohana sura ya 8:12 na 15. Sikiliza, nimekwambia, nimesema Yesu ni nuru yetu. Hapa tunaona Yesu anawaambia Wayahudi, mimi ni nuru ya ulimwengu, yeyote ajaye kwangu hapotei kamwe. Wayahudi wanasema wewe mbona unatudanganya, mbona unaongea unajishuhudia uongo? Anasema mimi hata kama nashuhudia, ushuhuda wangu ni wa kweli. Na mimi nimewaambia asubuhi ya leo, Yesu ni nuru yetu. Amina. Mungu akubariki mtumishi wa Mungu. Yesu ni nuru yetu, lazima uelewe hivyo. Wakati mwingine unaweza ukasema mbona mambo yangu hayaonekani, kumbe kuna watu wamezuia, lakini unapomwamini Yesu hayo mambo yanawekwa wazi, kwa sababu Yesu ni nuru, anafichua mambo ambayo yalifichamika, ambayo watu waliyaficha, ambayo watu waliyaficha kwa giza, hayakuwa yanaonekana, lakini kwa sababu unamwamini Yesu mambo yanaonekana. Siku ya leo nasema kila vitu ambavyo vilifichamika kwenye maisha yako, inawezekana kibali chako walikificha, asubuhi ya leo kikafichike. Nuru ya Bwana ikakuangazie, biashara yako ikaangazwe na nuru ya Bwana, kazi yako ikaangazwe na nuru ya Bwana. Sema amen asubuhi ya leo, nuru ya Bwana ikakuangazie. Haleluya.